Mfano hawa wanaochukua mali zetu wakazipoteza wakaziuza nje nje wakafanyaje, hawa ni mahasidi wa nchi. Mimi si hasidi wa hao, lakini mtu anayefanya mambo mazuri na muadmire na mhusudu.
Salamu za rambirambi za wananchi wa jimbo la Kisesa wilaya ya Meatu kwa Watanzania na familia ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Tanzania wa awamu ya pili wa Tanzania, kwenye ibada hii maalum ya kumwombea Mzee Mwinyi kupitia hili kanisa la Waadventista wa Sabato Mwandoya leo tarehe 2 Machi 2024. Leo tarehe 2 Machi 2024 ni siku ya huzuni kwetu wa Tanzania wote, siku ambayo mzee wetu Ali Hassan Mwinyi anazikwa baada ya kufariki tarehe 29 Februari 2024. Tunashukuru uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mwandoya kwa kuandaa hii ibada maalum ya kumwombea rais huyu, mzee huyu ambaye amelitumikia taifa letu kama rais wa awamu ya pili. Wananchi wa jimbo la Kisesa na wilaya ya Meatu, wakiwemo wazee waliofanya kazi kwa karibu sana na Mzee Mwinyi, kwa pamoja tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za msiba huu wa kiongozi wetu. Umetutia huzuni na simanzi kubwa kwa kuondokewa na mzee wetu ambaye taifa lilikuwa bado linamtegemea kwa busara zake. Hayati Mzee Mwinyi tunamkumbuka kwa alama alizoziacha na mchango mkubwa aliyoutoa kwa taifa letu akiwa waziri, balozi na baadaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi cha uongozi wake tulishuhudia mageuzi makubwa ya kisiasa na kiuchumi, ikiwemo kuruhusiwa mfumo wa vyama vingi vya siasa na soko huria. Upande wa wilaya ya Meatu na jimbo la Kisesa tunamkumbuka Mzee Mwinyi kwa namna alivyotupenda wananchi wa Meatu, hasa kwa kukubali maombi yetu yote yaliyopelekwa kwake na kupelekea kasi kubwa ya maendeleo wilayani kwetu. Na hapa tunaomba kutaja tu mambo machache kama ifuatavyo. Moja, Mzee Mwinyi alikubali ombi la kuanzishwa kwa wilaya mpya ya Meatu kutoka katika wilaya ya Maswa. Wilaya ya Meatu ilianza rasmi mwaka 1987 baada ya Mheshimiwa Rais Mwinyi kuridhia kuanzishwa kwake. Hayati Mzee Mwinyi akishirikiana na viongozi wetu wa kipindi hicho, akiwemo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Maswa kwa kipindi cha mwaka 1975 hadi mwaka 1980 na baadaye kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Meatu na baadaye kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Meatu, Mzee Constantine Sementi Shilingi na viongozi wenzake wa wakati huo. Bahati nzuri mzee huyu aliyefanya kazi kwa karibu sana Mzee Mwinyi ndio huyu hapa, Mzee Constantine Sementi Shilingi. Tunakumbuka siku ya uzinduzi wa wilaya mpya ya Meatu, Mzee Mwinyi akiwa pale uwanjani pale Meatu alisema, Meatu mmetumia nguvu kubwa na rasilimali zenu nyingi kuijenga wilaya ya Maswa, lakini leo mmeamua kujenga na kuanzisha wilaya yetu na kuanzisha wilaya yenu wenyewe. Hivyo wakati wenzenu wa Maswa wanatembea, ninyi inawapasa mkimbie, alisema hayati Mzee Mwinyi. Alisisitiza itawabidi mkimbie wakati wenzenu wanatembea, na ndipo harakati za kujiletea maendeleo katika wilaya yetu zilianzia hapo kwa kasi kubwa. La pili, Mzee Mwinyi aliridhia kuanzishwa kwa jimbo jipya la uchaguzi la Kisesa kutoka katika jimbo la Meatu. Mzee Mwinyi baada ya kupelekewa maombi ya kuligawa jimbo la Meatu na viongozi wetu wakiwemo Mzee Jeremia Kisaba Mlyambate aliyekuwa mbunge wa jimbo la Meatu kipindi hicho kati ya mwaka 1990 hadi mwaka 2005 na kuwezesha kuanzishwa kwa jimbo jipya la Kisesa mwaka 1995. Likawezeshwa hili jimbo mwaka 1995 kwa kibali chake mzee hayati Mwinyi alipolizia, ndio tulilipata hili jimbo la uchaguzi kwa mara ya kwanza, na uchaguzi ukafanyika mara ya kwanza mwaka 1995. Haya yote yalitokana na uamuzi wa mzee huyu. Kwa hiyo leo jimbo la Kisesa tunalo kwa sababu ya uamuzi wa hayati Mzee Mwinyi.
La tatu, hayati Mzee Mwinyi aliwezesha kujengwa kwa madaraja mawili makubwa. Daraja la Sangaitinje, ukiwa unavuka Sangamarugesha kuingia pale Sangaitinje, wote mnayafahamu. Lakini kuna daraja la Minyanda pale Masungura pale kwenye barabara kuu ya Meatu Shinyanga. Kabla ya ujenzi wa madaraja hayo, Meatu ilikuwa ni kisiwa. Wananchi walikosa huduma muhimu za afya na hata watumishi wa umma walikuwa wanakaa mpaka hata miezi 6 bila kupata mishahara kutokana na mto kujaa maji na kushindwa kufika wilayani humo. Mtakumbuka wakati huo watumishi wa umma walilazimika kutembea kwa miguu kutoka kila mahala ulipo kwenda Maswa kuchukua mishahara. Kwanza ni mbali, lakini pia mito mingi, na ile mito ilikuwa sasa huwezi kupita. Kwa hiyo miezi 6 walimu, madaktari walishindwa kuchukua mishahara yao. Mzee Mwinyi alipopelekewa na viongozi wetu hawa wazee, akina Mzee Shilingi, akina Mzee Mliambate, alipopelekewa maombi ya kujenga haya madaraja mawili, alikubali na madaraja hayo yakajengwa. Licha ya kipindi hicho kulikuwa na changamoto kubwa sana ya rasilimali fedha, lakini huyu mzee aliamua madaraja haya yakajengwa. Ni sehemu nyingi walikuwa wanahitaji kujengewa madaraja. Nyinyi mnalijua hili barabara ni madaraja, ilikuwa na madaraja mawili tu kutoka Meatu mpaka Shinyanga, madaraja yaliyokuwa majengwa ni mawili tu, ambayo yote yalijengwa Meatu na lingine lilijengwa Shinyanga mjini pale ukiwa unavuka. Kwa hiyo hayo, lakini tunakumbuka siku hiyo Mzee Shilingi na wenzake kina mwingine wanakumbuka, ilikuwa ni furaha kubwa sana siku ambapo ulifanyika uzinduzi wa madaraja hayo mawili, ambapo Mzee Mwinyi alimtuma waziri mkuu wa wakati huo Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba kuja kuyazindua, ambapo Meatu ikafunguka na sasa Meatu tukaanza kupita bila shida. Lakini jambo la nne, hayati Mzee Mwinyi alikomesha vita ya kikabila baina ya Wataturu, Wamasai na Wasukuma. Kulikuwa na vita kubwa sana za kikabila zilizokuwa zinasababishwa na kushamiri kwa wizi wa mifugo, ambapo hayati Mzee Mwinyi aliimarisha ulinzi na mshikamano baina ya kabila hizo na kufanikiwa kumaliza vita na magomvi. Mpaka leo jamii hizi zinaishi kwa amani, kwa mashirikiano vizuri. Leo hakuna vita ya Wasukuma na Wataturu, leo hakuna vita ya Wamasai na Wasukuma. Na leo watu wanaoana tu, yani sisi hapa Wasukuma tunaoa Wamasai, tunaoa Wataturu, tunaishi pamoja, tunafanya biashara pamoja, mambo yanakwenda vizuri sana. Mzee wetu huyu ataendelea kuwa kielelezo cha uongozi bora, hasa alipoamua kuwajibika kujiuzuru wadhifa wake wa waziri wa mambo ya ndani kwa makosa ambayo yalifanywa na watu wengine. Lakini mzee huyu alikubali kuwajibika, hakuombwa kuwajibika, yeye mwenyewe alijipima akatathmini kwa makosa yaliyokuwa yamefanyika katika wizara yake ya mambo ya ndani na maonevu yaliyofanywa na baadhi ya maskari, aliamua kuachia ngazi ya uwaziri wa mambo ya ndani. Hii ni mfano mzuri wa uongozi na ni mfano wa kuigwa. Hitimisho, tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi kwa kazi na wema, kwa kazi na wema wake usiomithilika kwa taifa letu la Tanzania na wilaya yetu ya Meatu. Tunajua hapa duniani kuna makazi ya wafu na kuna makazi ya walio hai. Naamini Mwenyezi Mungu na tunamwomba hawezi kuiacha familia ya Mzee Mwinyi. Mungu huyu, Mungu wa wanyonge, Mungu wa yatima, Mungu wa wajane, atakuwa nao muda wote. Mwisho, kutokana na msiba wa Mzee Mwinyi, wananchi wa jimbo la Kisesa tunatoa rambirambi zetu kwa familia ya wazee, kwa familia ya Mzee Mwinyi, ambapo baada ya tukio hili kutokea, baadhi ya wazee wa jimbo hili la Kisesa walikutana jana, walipokutana wakaamua mambo yafuatayo na wakatekeleza mambo yafuatayo. Moja, wametoa ng'ombe wawili kwa ajili ya kupeleka kama rambirambi, wametoa mbuzi 10 kwa ajili ya kupeleka kama rambirambi na fedha taslimu milioni 1, ambapo baadhi ya wazee watachaguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa ambayo ni mimi Luhaga Joelson Mpina, watakwenda kukabidhi familia ya Mzee Mwinyi huko visiwani Zanzibar salamu hizi za rambirambi ambazo zimetolewa na wana Kisesa kwa ajili ya familia hii ya Mzee Mwinyi, ambapo wilaya yetu ya Meatu na jimbo hili la Kisesa linajiambatisha kabisa kama sehemu ya familia hiyo. Bwana alitoa, Bwana ametoa, Jina lake lihimidiwe. Salamu hizi zimesomwa na mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, kwa niaba ya wananchi na wazee wa jimbo la Kisesa, leo tarehe 2 Machi 2024. Asanteni.